Ni wakati mwingine ningependa nizungumze maneno machache sana. Kabla sijazungumza maneno nilokusudia kuzungumza leo, niweze kuwapongeza ndugu zetu waliokuwa ndani ya maandalizi ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa mujibu wa imani yao. Ni matumaini yangu watasherehekea vizuri na kwa utulivu wa hali ya juu. Nami nawaombea sikukuu iende vizuri zaidi katika kusherehekea Christmas na mwaka mpya. Nina kila sababu ya kutafakari kwa kina nilipotoka, nilipo, wapi mwelekeo wangu kwa 2022. Nitazungumza wakati ukifika, lakini niseme maneno machache kwa niaba ya kutoa ushauri kwa ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu na wale wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ningetoa ushauri wa aina mbili. Aina ya kwanza, binafsi, mtu jaribu kufanya uchunguzi wa kutosha kabla hujahukumiwa au hujajihukumu wewe ni positive. Nitatoa mfano, naomba uchukue mfano huo ili uthibitishe kauli ya T.R.Msigwa. Nitaonesha boksi. Hili boksi ni boksi la vipimo. Kanunue boksi likiwa ndani ya muda wake. Chukua vipimo takriban 4. Vichukue vyote, vifungue, jitoboe, weka damu, fuata utaratibu wote alivyoeleza mtengenezaji wa boksi hilo. Majibu yatatoka tofauti. Jiulize, kwa nini majibu yanatoka tofauti? Kwa nini kipimo kiko ndani ya muda lakini majibu yake yanatoka tofauti? Jiulize swali hilo moja. Huu ni ushauri wa kwanza ningependa kutoa mwishoni mwa mwaka 21. Lakini ushauri wa pili ningewaomba wagonjwa wangu. Mimi ni mtu napenda sana kufanya uchunguzi wa vitu. Nazidi kuona vitu vingi sana kwenye tasnia hii au bahari hii ya vipimo vinaoleta ukimwi. Si ningependa kusema yote ninayoyaona, ila nawe una wajibu wa kuchunguza. Mimi tu